Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndio huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua. Wote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha leo kukutana na ndugu zetu wa mtaa wa Kibra katika msikiti Makina. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe makini, maana kuna misikiti mingine ukiingia hupati hiyo makini, lakini inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tupate yale aliyoelezea Mtume swalla sallam yanayopatikana ndani ya msikiti alipotuambia almasjidu baitu kullu taqiyin watakafala Allahu liman kana fi baitihi birrauhi warahma. Rauhi ndo hiyo kupata raha, na raha bila utulivu si raha. Raha hata mtu kutaka kumwambia bwana, nitakupa habari zenye furaha, kwambia ngoja ntulie, sasa hivi bado niko njiani, ngoja mfike nyumbani nitulie, ndo nipe hizo habari za furaha. Twawashukuru wale waliotupangia kuja sehemu kama hini, wakiongozwa na ndugu yetu Musa Ibrahim ambao ni Helping Hand. Kadhalika twawashukuru zaidi wale waliotupokea. Kama wao walipanga nyi msitupokee, msitukubali, faida yake ingekuwa wapi? Ukianzia na wazee wa sehemu kama hini, walimu, maasatidha, wasimamiaji wa msikiti, Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Na nyinyi mliohudhuria, Mwenyezi Mungu atawajaze kheri. Mwenyezi Mungu atupe kila mazuri, atuepushie kila mabaya. Wazee wetu waliotangulia mbele ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu awasamehe dhambi zao, na sisi ikifika wakati wetu, Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Wagonjwa walioko majumbani na mahospitalini, Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Walioharibikiwa na mambo, Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi, Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi, Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni, Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wasokuwa na wake, Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume, Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana, Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoachana, Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane. Wamezoteta, Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Hapa tumemsikia ustadhi wetu akielezea kwamba mimi nimewahi kupambana kujuana na Wanubi na kuwa hapa ndipo maskatu rasihim, ndipo sehemu yao baada ya kutoka Sudan walishukia sehemu kama hini. Au utakuwa mmechokoza kusema hawa toka Sudani kwa sababu hata sisi hatutoki Kenya, tulikuja Kenya kabla haijawa Kenya. Maana leo tukitaka kutafuta Wakenya asili wengi wengi kuna wengine wako ndani ya utawala na wao si Wakenya asili. Kuna watu wamekuja kitambo hapa, lakini walikuja ni Kenya kabla haijawa Kenya.
Akasema hata amejua neno moja kwamba moya fi hili ni neno tu, lakini nimejua tabia zao kabla kujua maneno yao. Na Mwenyezi Mungu awabarikie. Na hata nilipokwenda Uganda kutembea pia nimewahi kupambana na Wanubi. Mashallahu, yani mnubi wa hapa na wa kule vile vile, min mishka dhurriyatan ba'dhuha min ba'd, huwezi kutofautisha kwa sababu ile asili ya dhihiri kwa wao. Na mji wowote hivi sasa ukenda, malalamishi yoyote utakaokupata kwa wanaoelewa, watalalamika kwamba vijana wameacha asili za wazee wao, vijana wamekuwa mbali na mila na dasturi na ada na heshima za wazee wao. Wazee walikuwa wakijuliana, wazee walikuwa wakipendana, wazee walikuwa wakiheshimiana, wazee walikuwa wakishikana. Watoto leo kila mmoja, hakuna adui yako ni yule rafiki, ni yule jamaa yako. Hii ni kila kabila, kila jamii yalalamika. Lakini pengine ukiuliza aina alkhalal, tatizo liko wapi? Huwezi kuambiwa, sema basi tu usasa tu. Si usasa tu. Maudhui yangu ya leo ni maudhui hayapungui umuhimu katika maisha ya mwanadamu, fadhlan an maisha ya Muislamu. Katika sifa alosifiwa sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwamba Mtume alikuwa na tabia, alikuwa tabia yake ni njema kushinda tabia njema, yani ule wema wa tabia yake ushinda ule uzuri wa tabia. Yani ikiwa kuna tabia yafaa kuitwa hii ni tabia nzuri, yake yeye ilikuwa ni nzuri kuzidi ule uzuri. Kwa nini asifiwe kwa tabia nzuri haswa specific kwamba wa innaka la ala khuluqin adhim? Kwa nini asiambiwe una sauti nzuri sana wewe, una sura nzuri sana? Kwa sababu hivi vitu vyote sivyo vya msingi vinaomvutia mtu kabisa. Utamsikia mtu kwambia fulani, mashallah ana sura nzuri, akwambia kama uzuri wa sura washibisha kapike ule. Si kitu muhimu, lakini tabia. Na hakuna kitu kiloathiri kwa mtu yoyote ukimsikia ameathiri kweli uhai na baada ya kufa kama tabia. Hakuna tajiri hata yao kwa uzuri, ile kama alikuwa ana tabia nzuri katika utajiri wake. Hatotajwa kwamba alikuwa ni tajiri, ni tajiri ana tabia nzuri katika utajiri wake. Na wewe leo muulize kijana yoyote, mwambie 19 au 1970 tajiri gani Kenya alikuweko hapa, lile bilionia, hakuna mjua kama kujulikana tajiri kama utajiri, labda ikiwa kuna kumbukumbu ziliandikwa hapo atajulikana. Shuka chini sasa, 1960, 1950, 1940, ni tajiri gani wewe umewahi kumsikia anatajwa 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 kama tajiri? Lakini wenye tabia utasikia hawamaliziki, kwa sababu tabia haimaliziki. Na tabia nzuri yamvutia yule ulioamiliana naye na usoamiliana naye, kwa ile tabia nzuri pia akisikia naye wavutikiwa na wewe. Na ndio ukaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakuna alomtia ila kwa tabia, hata ambaye kwamba hakumwamini. Sijui hapa mmenifahamu? Yani si una mpinzani wewe? La, ule mpinzani anaweza kusema ule nani, mtu gani yule, yule nkadhaa nkadhaa nkadhaa. Hakuna alomtia ila mtume kwa tabia, hata ambaye yeye hamuamini. Lao ukimwambia kwani wewe muamini kwamba huyu ni mtume? Mimi simuamini kamwe. Lakini kwenye tabia atamsifu. Ndio Mwenyezi Mungu akasema wa innaka la ala khuluqin adhim.
Kwa hiyo tabia peke yake ndiyo kitu ambacho kwamba ni kivutio, hakina mfano na hakuna budi. Ukiwa na tabia nzuri lazima utapendwa. Man kana hasana alkhuluqi yuhibbuhu nnasu, mwenye kuwa na tabia nzuri utake ukatae utapendwa by force. Kama yule mwenye tabia mbaya hulazimisha tu watu wampende, lakini akikosa ile power ya kulazimisha hudhihiri sasa watu kumchukia. Fulani, alhamdulillah kumetukoma hapa, basi tu huna uwezo. Lakini pale anapokosa ile power ya kuweza kulazimisha watu wamsikilize, wamfuate, wamtangaze, wamsijui nini, akisha kuikosa kila mmoja anadhihiri, nakuta hakuna tena mwalikae. Jina ni lile lile, lakini pale alikuwa ana plus power juu ndo akaalikwa. Mbona sasa haalikwi? Tunao viongozi wangapi walikuwa kwenye daraja za uongozi walikialikwa kila mahala, leo hawamo tena kwenye uongozi, hawaalikwi hata makwao, pale pale kwao fanywa shughuli asialikwe. Sasa we kama ilikuwa ni tabia yako, kwa nini usialikwe? Kama wewe lilofanya ualikwe ni ile tabia yako nzuri, leo ungekuwa waalikwa hata kama kile cheo umekikosa, kwa sababu si tulikuwa tukikualika kwa tabia, hatukualiki kwa kupitia nini? Cheo. Lakini imedhihirika kwamba wewe ulikialikwa kwa ajili ya cheo, sio kwa ajili ya tabia. Kwa hiyo tabia nzuri lazima ziathiri. Ndugu zangu, hakuna mwanadamu anaoujua ubinadamu ila ana hamu ya kuwa namna gani atazivutia nyoyo za watu zivutikiwe na yeye. Sijui umenifahamu hapa. Kila mwanadamu yeye ajipenda yeye mwenyewe na apenda apendwe na kila ule ambaye kuwa sio yeye. Vipi tutapendwa? Ni kuwa na tabia nzuri. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia, akmalul mu'minina imanan ahasinuhum akhlaqa. Kuwa na tabia nzuri ndio kuweza kuikamilisha imani. Hii ni katika imani, lakini ndio ndia peke yake ya kuweza kuvuta watu, kuwavutia watu wakupende, na hakuna akataaye kupendwa. Hakuna mtu anayekuja kwambia bwana fulani, mimi nakupenda lillahi taala, au usinipende. Mwambie asante. Bal leo kamwambia bwana, mimi wallahi kila nikijaribu kukupenda nashindwa, siwezi kukupenda. Kwa nini? Ninakosa gani? Kama wewe ni binadamu, kama huna binadamu usinipende, kwa nini mimi nina haja kupendwa na wewe? Pende mke wako. Lakini kama wewe ni binadamu, nimekufanya nini ndugu yangu? Umesikia lipi baya? Pengine nimekukosea, niambie, mimi sijui. Lakini anayekuja akakwambia bwana, mimi wallahi sikujui wewe, lakini nakupenda roho yangu, basi tu nakupenda lillahi taala. Billahi alaika, utafurahi ufurahi? Sasa vipi utafanya nyoyo zikupende? Kwa sababu kuna watu wengine hawapendi. Utamsikia mtu sisi na wewe hapaka kufa, sina wewe na hicho kiloko mfukoni. Ukifa mazishini haji, siajua hakipati tena. Ukifa mazishini haji. Lakini hivi sasa kwambia sisi na wewe paka kiyama, lakini ni urongo mtupu. Safari moja Juha alikuwa toka zake shamba. Namjua Juha? Kama humjui basi wewe ni mmoja katika Juha. Na ukikasirika ndio Juha sana basi. Juha siku moja alikuwa toka shamba, na tunajua mtu akitoka shamba huwa amevaa nguo aina gani, si ndio?
Lazima nguo zenyewe tena, shamba ya Kibra hapa, udongo mwekundu uno. Sasa akapita sehemu hakuna anayemjua yeye, akasema salamu alaikum. Tukumwangalia, tupotezea, atukatia mazungumzo bure bwana, mazungumzo tamu, tukatia salamu alaikum, kuna alomjibu. Ah, Juha likamchoma wao, hawa mimi huwasalimia hawa nijibu, hawa mimi hawa watu hawa kweli waweza kanisalimia mimi? Mimi nawasalimia wao hawanijibu. Je, wao kweli yatarajiwa kiakili? Yani kiakili mtu kumwambia asalamu alaikum, kweli yaangilika akilini kukujibu hakujibu, yaingilika yule kuanzia wewe salamu? Sijui mmenifahamu hapa. Juha kaenda zake nyumbani akaoga, akajivalia sasa. Juha ni mtu na senti zake, akajivalia vaa kisawasawa, akatoka sasa, akazunguka njia nyingine, akipita pale watu wote wakasimama, salamu alaikum warahmat, wamsalimia yeye. Juha alizika zile nguo, hajibu, sisalimiwi mimi, usalimiwa hizi nguo. Manake kama ni mimi nilipita hapa hapa, lakini hizi nguo nilipobadilisha hawa wote wamesimama kunisalimia, hawa nisalimii mimi, wanazisalimia hizi nguo. Na leo kuna wengi husalimiwa nguo zao, au husalimiwa cheo chao, au husalimiwa pesa zao, sio wao wanaosalimiwa. Sasa hodari ni yule ataamiliana na watu asalimiwe yeye, hata kama yuko uchi hana chochote. Salamu alaikum, vipi bosi, nguo ziwa. Lakini sio wakikuona na suti salamu alaikum, wakikuona na kanzu nanule. Tabia njema. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kuielezea umuhimu wa tabia njema atuambia, aktharu ma yudkhilu nnasu ljannata taqwallah wa husnul khuluq. Kitu ambacho kwamba kitaingiza sana watu peponi ni kumwogopa Mwenyezi Mungu na kuwa na tabia njema. Tabia njema ni jambo gani? Kwa ufupi, tabia njema ni kufanya jambo ambalo kwamba wewe wapenda mwenzako akufanyie, ni kumfanyia mwenzako lile ambalo kwamba wapenda kiubinadamu, kila mmoja apenda hilo afanyiwe. Maana kuna wengine hawana ubinadamu, wapenda kutukanwa. Kuna watu raha yao watukanwe, asipotukanwa haoni raha. Na dalili atamwona mtu miskini amekaa makini apite, wewe mshenzi wafanya nini? Ah, ili na yeye atukanwe, yeye ndo raha. Sasa akitukanwa, mimi mshenzi, mshenzi wewe, santa, oh, furaha sasa. Lakini kweli mwenye akili huwa hapendi kutukanwa. Madamu hapendi kutukanwa, hamtukani mtu. Sasa kuna mambo ukiyafanya, waambio mambo kama haya ni alama ya kuwa wewe una tabia nzuri, na maadamu ni katika tabia nzuri, hakuna budi unayemuonesha tabia nzuri afanye nini? Akupende. Kwa hiyo vipi tutaweza kuwafanya watu wafanye nini? Watupende. Uchache ikiwa si watu, familia yako tu. Wallahi alladhi la ilaha illa hu, kuna watu hata ndani ya familia hapendwi. Usizungumze nje jamanini. Mapenzi ninayozungumza si mapenzi ya kuzungumza kwamba wewe wapendwa kwa sababu mtu lao mtu akaulizwa wewe mpenda fulani eh? Kwa nini? Ah, yule ukimwendea na shida yote lazima akutipu. Oh, kama hana ile tipu hakuna mapenzi. Ha. Wewe watipu kwamba hili ninalolifanya mimi nafanya la nuridu minkum jazaan, wataka nini? Inna nakhafu min rabbina yawman abusan. Na dalili ya kuwa wewe alifanya hili, lau yule unayempa tipu akakutukana, wewe bado utampa, kwa sababu wewe humpi, ni yeye, wampa kwa ajili ya nani? Allah. Lakini shenzi type, mimi mambo yote nimfanyao mbwa ule hakumbuki fadhila, apate tena changu. Oh, kumbe wewe ulikuwa ukimpa ni yeye. Siku moja kuna mtu aliniambia mimi, ustadh, mimi nakupenda sana lakini bwana wanivunja moyo. Kwa nini?
Nikikupigia simu hunishikii. Nikamwambia kumbe wanipenda kwa ajili nikushikia simu, wewe hunipendi lillahi taala. Na wengi tuko namna hiyo, tuko wengi hatujuani. Yaani wewe wanipenda kwa sababu mimi wataka ukinipigia simu tu fulani au yanipenda, halo, kisha twadai mimi nakupenda lillahi. Wajua kupenda lillahi ni vipi? Ni wewe unipende mimi lillahi taala, mimi nije umekaa na mtu nimwambie ustadh, kesho kutakuwa na chakula. Yule ambaye mimi anipenda nisimwambie, nikiondoka na asiathirike kwa chochote, kwa sababu yeye hanipendi kwa ajili ya kula, anipenda kwa ajili ya nani? Kwa hiyo ukinialika usinialike, mi bado nafanya nini? Nakupenda. Lakini sio anapenda. Kwa nini? Ule hafanyi chakula kwake, ila hunialika mimi. Number one ni mimi. Na siku asipokualika utasema bila shaka amesahau, utakwenda hivyo hivyo. La. Sasa wewe unapomsaidia jamaa yako, wamsaidia lillahi, ni maana hata akakusema vibaya, wewe bado utasimama kumsaidia, kwa sababu wewe wamsaidia kwa ajili ya nani? Allah. Humsaidii kwamba ni yeye. Ndipo kupenda kwa ajili ya Allah. Sio leo amekuja kwangu, ustadh, twende takaende nyumbani bwana ukamtilie mzazi Fatiha. Wallahi mimi shabiki yako, mimi sapota wako sana. Nisipokwenda ustadh anivunda moyo, lakini namna hiyo. Kwa nini? Mimi nikikwambia jambo unisikilize. Oho, wewe wanisapoti mimi kwa ajili kama ule asema mimi nawapenda tu Akebera. Kwa nini? Voti za kura zao zote zaja kwangu, kama alikuwa haziji tupende. Basi mara hii hatukukata kura, takuwaje? Hatuna kura, hatuvoti mara hii, utakuwaje? Kwa hiyo tabia nzuri, ndugu zangu, mambo yanayotia peponi sana ni kumcha Mwenyezi Mungu na tabia njema. Sasa vipi tutakuwa na tabia njema? Haya mambo nataka niyataje, najua sitoweza kuyaelezea yote, lakini hata kama ni mawili matatu, ukishikamana nayo insha Allahu taala ni dalili ya kuwa wewe utakuwa na tabia njema. Katika mambo ambayo kwamba yasaidia kuvutia watu wakupende, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametutaka unapo wewe kutamana na mwenzako, tufahamu Kiswahili vizuri. Wakati mimi naja, wewe umesimama, nakwambia mimi nimekukuta wewe, sawa? Wakati mimi naja na wewe waja, tutaambiwa sisi tumefanya nini? Tumekutana. Tufahamu cha Kiswahili, kuna kukutana na kumkuta. Yoyote atakayekuja msikitini hivi sasa ametukuta, yoyote atakayekuingia. Sasa Mtume swalla sallam ametuwekea nidhamu. Hii nidhamu ni ya kimtume swalla sallam, ukifuata umefuata sunna, lakini nidhamu bora ni wewe anayekukuta unayemkuta mtwange salamu. Sijui mmenifahamu hapa? Ki protocol, si kuna protocol? Ni kwamba wewe ukimkuta mtu ni wewe umsalimie, na yeye akikukuta wewe ni yeye akusalimie. Ila kuna category liusallima saghir ala alkabir. Mdogo siku zote atakamsalimie mkubwa. Mdogo kivipi? Mdogo ki age amsalimie mkubwa ki age. Mdogo ki nasaba. Mimi miaka 30, huyu miaka 20, lakini yeye ni anko wangu, yeye na babangu ndugu. Sasa mdogo kinasaba ni nani? Mimi. Shikamoo ami. Ami yangu tafanyaje? Mdogo kielimu, wewe una miaka 70, lakini tukikutia hapa kuswalisha hapa jasho litakutoka, pengine mtu kutukua na machera, hujui chochote kwenye Qurani. Mtoto mdogo anaijua. Msalimie kwa kwamba yeye amekushinda wewe kielimu. Na elimu tu ikusudia hapa ni elimu ya kumjua Mungu, ambayo elimu haijua kompyuta vizuri, jua mpaka upundukiwe. Hiyo haizidishi kitu kwa Mwenyezi Mungu. Tuko lakini hii ni protocol. Lakini bora zaidi ni wewe bila kubagua. Kwani mimi baba Nikimwambia mtoto wangu my boy, salamu alaikum, sitakuwa si baba tena, nitakuwa baba pale pale. Kiprotocol ni junior wangu anisalimie mimi kivyo vyote. Mimi nikiingia nyumbani yani, lakini kisunna mimi nimeingia nyumbani niwasalimie wao mkono, baadaye wao watanibusu mimi, lakini mwanzo ni ile. Sasa salamu yani kusalimiana ni moja ya, ukimwona mtu apenda kusalimia salimia, jua anavutia watu bila kujua. Hata inampa mshangao saa ingine mtu, huyu jamaa ananijua mimi nini, kila akiniona ananisalimia. Unampa question mark. Akujuae unamwengeza mapenzi, asokujua unajikretia mapenzi, akuchukiao sijui nimfanye nini mimi, natamani amalizike, lakini kila kina salamu alaikum. Ha! Mambo yote balaa zote nimfanyiao na bado assalamu alaikum. Subhanallah. Kuna watu bwana, na salamu ina design zake. Jamani, salamu si mawe kutupa, wala salamu si janga kuliondosha, wala salamu si salamu alaikum. Hey! Msalimie mtu, mtu ajue kwamba wewe unamwambia maana peace. Assalamu alaikum. Ukimsalimia mwenzako, Mtume swalla sallam atuambiaje? La tahqiranna min alma'rufi shay'an walau an talqa akhaka biwajhin taliq, uso wa bashasha. Mwingine utafikiri yani kuna watu haya meno kama uchi. Unajua uchi? Mnahitaji nyinyi uchi? Yani tupu mnahitaji? Tupu saa zote atakaistiriwe isionekane, si ndio? Kwa sasa kuna watu utafikiri haya meno yao ni uchi. Sasa fungua watu waone meno yako, meno si uchi. Yani hata huwezi kusmile. Hey! Ushindwa hata na samaki. Samaki leo utaona umekangwa jino. Yeye usmaili na yeye ametoka kwenye karai la mafuta. Wewe hata msikitini ukiingia hutaki kusmaili, una hasira tu. Salamu alaykum. Subhanallah. Kwa hiyo moja katika kinachofanya wewe utengeze mapenzi katika nyoyo za watu ni kufanya nini? Kusalimia. Asema fa fi salami tahyiatun wa tatminun litarafi al-akhar. Kwanza mtu ukimsalimia jua kwamba hakuja na ugomvi. Haswa mara nyingi ikieleza salamu alaykum, hata kama kunalo baadaye, lakini mwanzo yule atajua hey, hey, salamu alaykum. Wewe ngoja kusalimia, ngoja kutupiga mawe. Lakini ukienda salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa alaykum salam, hamjambo, wazima, hamna neno. Haya bwana, mimi nimekuja hapa nina mazungumzo na nyinyi. Asa ni vipi wewe? Unajua saa nyingine watu wana ukile ukaenda na hasira na nini na nini na nini, ukamweleza mtu kwa hasira hata kuelewa. Sasa wewe mambo gani unafanya leo? Upumbavu gani ushanzi? Hakuelewi. Bwana, yamenifikia mimi habari. Umekwenda kunitangazia jambo kadhaa kadhaa kadhaa, imekuwaje bwana ndugu yangu? Yeye mwenyewe ataona haya, pole wallahi, binadamu. Binadamu shetani. Lakini wewe sasa mambo gani leo, ushenzi gani? Nishatangaza, utafanya nini sasa? Kutaelekana sasa hapo. Yeye imepandwa na shetani na wewe umepandwa na jini. Haya basi sasa hakutoeleweka jambo. Sasa asema salamu tahiyatun wa tatmin litarafi al-akhar, ni kuweza kumpa ule mwenzako upande wa pili unayemsalimia awe na itminan na kumwandaa kujua kwamba hakuna ubaya lolote. Kwa hiyo tujitahidi. Na wengine miskini salamu zao kwa wanawake tu, hajui kusalimia wanaume, lakini akipambana na mwanamke, anti salamu alaikum, salamu ya Kiislamu bwana. Hiyo sio yako ya Kiislamu. We mwanamume amsalimii mwanamke ndo haraka haraka. Hiyo si salamu tena. Tena zingine anampigia simu ati salamu alaikum, salama basi nakupigia tu salamu alaikum, sabaha alkhair. Hiyo si yako, si ya khairi, hiyo sabaha yako ni ya shari, sabaha shari.
Yaani wewe huna wa kumjulia ila wanawake wa nje tu. Una anti yako, pengine una wazee wako, baba na mama huwajulii. Nasallallahu salamata wal afia. Tiana kujulia tu rafiki yangu. Ha? La, hapo sipo. Hapo sipo mahala pa kuvuta nyoyo zikupende kwa ajili ya tabia njema. Jambo la pili, ibtasim, smile, ibtisama. Ibtisama hufanya yani ya create mambo katika moyo wa ule unaye smile mbele yake, matendo ya kiuchawi sana. Yani smile ni jambo la kiuchawi sana. Na ndio kaona maswahaba, hakuna sahaba aliwahi kusema kwamba bwana fulani apendwa zaidi na mtume kushinda mimi. Kila mmoja alikiona yeye apendwa zaidi kushinda mwingine. Tayari adhani? Oh, si ya hapa hiyo. Yeah. Kwa nini wakawa kila mmoja anaona yeye apendwa zaidi? Kwa sababu kila akipambana na mtume yuasmaili mtume mbele yake, anasema mtume ananipenda bwana, haonani na mimi ila lazima afanye nini? Bal mtume sallallahu alaihi wasallam hata akiwa amekaa tu akizunguka hivi akimwona mtu anamwangalia. Mtu anamwangalia tu, naye mtume akienda kwake atampa smile. Miskini saa zote ilikuwa ada yake yeye ni atabassum, ni kutabasamu mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kutabasamu na ni kama kutoa salamu. Kutabasamu ni kama kutoa salamu. Unaposmile kwa mtu akujuae, yuongezeka mapenzi. Ule ambaye wewe unajuana, ukismile mbele yake atazidi kukupenda. Asokujua atajipa question mark, amenifananisha nini huyu? Kila akiniona tena yu smile na mimi, kila akizunguka na smile kama huyu shekhe, nafikiri ameniona mahala mimi, mbona ananismailia hivi sana? Na ule asokupenda, nimfanye nini bwana? Kiniona mimi ndo uzidi kuona raha. Yaani yeye ataka wewe ukimwona wewe, ndivyo raha yake. Mimi husema siku zote, ukitaka kumuudhi atakaye kukuudhi. Si kuna mtu anataka kukuudhi? Si anafanya kusudi kukuudhi, lengo kufanya nini? Akuudhi ukasirike. Basi ukitaka kumuudhi yeye usimuudhi, usiudhike wewe. Ye mwache akuudhi wewe, kila kifanya bwana asante sana. Kwa nini? Alikuwa pale kuna vumbi sana, umemwaga maji. Yeye amemwaga maji uteleze, mwambie mwaga maji ngao umeniondoshea vumbi. Yeye amemwaga maji wewe uteleze. Wewe umekwenda kumshukuru asante kwa kunimwagia maji, umeniondoshea vumbi. Usijui nimfanye nini. Kila nifanyalo mbaya kwake la wala nini? La wazuri, kwa sababu wewe hutaki kuudhika. Na nikwambie ndugu yangu, hakuna anayeudhiwa. Sijui utaniamini hapo. Hakuna anayeudhiwa kama hakuna anayegombeshwa. Unajua si Waswahili kuna mambo mengine utasingizia, usema ameniudhi. Wewe umeamua kuudhika. Maamuzi ya kuudhika unayeyachukua ni nani? Wewe mwenyewe. Nitakupa mfano mimi. Saa ingine wewe uweza kuwa una rafiki, rafiki, rafiki. Sisi kule kwetu Lamu twasema mapokonyana za kanani. Yaani uweza kumpokonya mtu kiko mdomoni. Yaani mtu amechukua mathalan mwakaa mmekula, na katika kile nyama choma zimewekwa kwenye sahani kuna kipande kimoja tu cha ini, akakichukua oh, mimi nakitaka mimi, toa, ukamtoa. Huwezi kumtoa ile ule ambaye kwamba umeshibana wewe na yeye, bwana shika rafiki yangu kula wewe. Lakini mtu mwingine baba mkutaruka ngumi mpaka alfajiri. Sasa yule mtu ambaye mmeshibana, yani ni marafiki kisawa sawa, anaweza kukwambia neno wewe ukamwambia sijui nini sijui nini. Ah bwana wewe acha urongo wako, wewe muongo, siku hizi umekuwa muongo sana. Unacheka. Sawa? Inatokea haitokei hiyo? Akaja mtu tu kukwambia bwana nimetumwa kitu fulani, bwana mwambie sijui kadha kadha, bwana kama hutaki niambie tu, usiniambie urongo. Mimi mrongo? Shenzi, mimi mrongo, ngoja nikuoneshe urongo wangu. Huyu amekwambia acha urongo, umecheka.
Huyu amekwambia neno lile lile acha urongo, umekasirika. Sasa ni yeye aliyokukasirisha, ni wewe umetaka kukasirika? Nijibuni. Sijui mmenifahamu ni mfano. Wewe ulikuwa ukizungumza na rafiki yako hivi sasa akakwambia bwana wewe wallahi siku hizi umekuwa mrongo namba 1 ulimwenguni. Wacheka. Amekuja mtu akakwambia bwana mmetumwa kitu fulani, akwambia mpe mwenyewe, ukamwambia mwambie bwana nitamletea baadaye, sijamaliza, sijui niko na hivi, niko na meeting, sijui nini na nini na nini na nini. Ukamwambia yeye akakwambia bwana kama hutaki niambie tu, usinidanganye kama mtoto mdogo hivi, unaniambia urongo hivi hivi wazi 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 wazi, unanidanganya mimi, nakwambia mrongo, unajua wewe urongo wangu, pumbavu wahide chenzi kama Sasa mbona hapa umekasirika, huku hukukasirika? Sasa amenikasirisha bwana. Haja kukasirisha. Alotaka kukasirika nani? Mimi mwenyewe. Kwa sababu huku amekwambia neno lile lile hukukasirika, huku umeambia neno lile lile ukafanya nini? Ukakasirika. Huu ni mfano wa kwanza. Mfano wa pili, sisi tuna maelezo siku zote usema bwana siku hizi vipi na fulani sikuoni tena. Si wamjua yule fulani? Kumbe yule jamani mtu mbaya bwana, ametugombanisha mimi na fulani. Si watu wanasema hivyo? Hakuna gombanishwaji. Na dalili mimi nitakupa. Dalili mimi nitafanya nini? Mimi napenda kuzungumza kitu nikupe na nini? Points. Si hivi hivi. Mzee, uko? Unaye rafiki wewe? Unaye rafiki? Anaitwa nani? Ismaili, ha? Na wewe unaitwa nani? Ali. Huyu Ismaili ni rafiki yako sana. Nani alikwambia muwe marafiki? Nijibu tu, babangu, mamangu, ustadhi. Ni nani alikwambia wewe na Ismaili muwe marafiki? Uliamua tu ukamwona Ismaili ile miondoko anaotembea nayo ukasema huyu afaa kuwa rafiki. Ni kweli si kweli? Au kuna mtu alikuja kwambia Mzee Ali, natamani wallahi vile ulivyo wewe uwe rafiki yake Ismaili. Yuko? Hakuna. Na mtu akaja leo akakwambia bwana mimi nataka wewe uwe rafiki ya mtu fulani, akwambia bana urafiki unakuja wenyewe automatically. Acha mimi nikae kae naye, nikimwona yuko sawa tutakuwa nini? Marafiki. Maamuzi ya kuwa marafiki mumeyachukua nyinyi wenyewe. Sasa mimi nikija nikakwambia Mzee Ali, yule Ismaili mnafiki kweli. Pole Ismaili, mimi nipiga mfano tu, inshallah wewe wali min awliya Allah. Lakini nataka nioneshe mfano. Ismaili sijui hafai, Ismaili sijui nini, Ismaili ya kuzungumza vibaya, Ismaili. Wewe ukimwona Ismaili na wewe ukaanza, kumbe wewe Ismaili hata si mtu, na Ismaili naye asifuatilie. Mimi bwana sitaki tena urafiki na wewe, mimi pia sitaki. Kisha wewe utakuja useme nilokutetesha mimi. Wewe ulichukua maamuzi ya kuteta wewe mwenyewe. Hakuna watu wanaoambiwa bwana hata kama ni mbaya niachie, ni shauri yangu. Bwana Ismaili atakutia motoni, niko radhi na nitie. Hakuna watu hao. Hakutaka maamuzi ya kugombana. Wewe ni kisingizio tu kusema nimegombanishwa. Ni urongo. Hakuna anayegombanishwa kama hakuna anayeunganishwa urafiki. Maamuzi ya kuwa rafiki anayachukua yeye mwenyewe, na ya maamuzi ya kuwa hataki tena kuwa urafiki anayachukua yeye mwenyewe. Tuko hapa sasa. Unapotabasamu kwa yule asokupenda unampa homework. Huyu mimi nimfanye nini? Yaani mambo yote alionifanyia na akiniona nacheka mwenyewe furaha, bukheri wa 50 fi qararin makin. Nitacheka nini kujikosesha raha? Maisha ni haya mafupi na corona ni hiyo, hujui utakwenda lini. Jichekee ndugu yangu. Waswahili kuambia raha jipe mwenyewe, usingoje mtu kukupa baba. Saa ingine keti ukijichekea kuna nini? Basi tu nipe raha mwanadamu. Wajua kucheka ni nusu ya afya, bali ni afya nzima. Zote unani utalepuka mwisho, utajaa upepo mwisho bu. Yaani kuna watu hawana chochote na watu wawashangaa hawa waishi vipi, lakini wana raha na inside, lakini hawa babaishi kawa wakacheka. Hata nakumbuka kisa safari moja, kuna bwana mmoja alikatwa mkono mmoja, akakatwa mkono Alipata ajali kwa katwa huna mkono. Sasa wajua, na jamaa mwenyewe ni jamaa amezoea masaa, mapete, manene, yani jitu la modo akivaa. Sasa amekuwa akivaa fulana upande mmoja hufungwa kama ifungwa onepi vile, kawa hakuna kitu. Sasa huona dhiki akitembea, atembea mkono mmoja, mkono ono ndo saa, mkono ono ndo simu, mkono ono ndo pete, mkono ono, yani imekuwa kazi. Imani imepungua. Siku hiyo akapanda kwenye nyumba la gorofa akasema, fadhali nifanye nini? Suicide, nijiulie mbali. Sasa amepanda gorofa 11, akiangalia chini hivi akamwona jamaa hana mikono miwili, lakini na hana mikono yote, anacheka. Mimi sina mkono mmoja, silali kwa dhiki, silali kwa kukosa raha. Yule hana miwili na yuajichekea barabarani tena furaha namna hiyo. Akasema kabla sijajiua, mwanzo ngoja nishuke nimuulize kipi wewe kitu kuchekeshacho. Akashuka akaenda mpaka kwa ule bwana, salamu alaikum. Akamwambia wa alaikum salam. Waniona mimi? Akamwambia ni vipi? Akamwambia wewe umetushinda, una wewe uko chini yetu, mimi nina tepe mbili, mmekosa kote kuwili, wewe ngao ni koplo mmoja tu hiyo. Akanambia bwana, mimi umeliona lile jumba? Nilikuwa nimepanda juu kujiua. Akamwambia kisha Israeli alikwambia bado? Sema mmekuona wewe. Umeniona mimi ndo ukafanya nini? Mimi maana kupanda kule juu dhiki kwamba nina mkono mmoja sina raha. Nikasema nitakajiua. Ule bwana akamwambia basi rudi ukajua. Kama dhiki, nenda ukajua, kama uko huko endako wajua kuna kuzuri. Nenda kajua angalia. La taratibu bwana. Mimi nimekuja nitaka kukuuliza wewe, nimekuona wewe acheka. Wewe una raha gani? Akamwambia mimi sina raha, nina kombo mwiko kwenye maungo ameniingia nitekerenya na siwezi kumtoa. Mnamjua kombo mwiko? Ananitekerenya na sasa siwezi kumshika, sina mikono, basi nimekuwa nacheka mimi mwenyewe. Akasema alhamdulillah, angalia mimi ngaa naweza kushika huyu. Huyu amekubali ile situation ilivyo. Wajua watu hupata tabu siku zote wasipokubali yeye yuko kwenye situation gani. Siku zote utapata tabu ukiwa wewe hutojikubali wewe uko kwenye position gani. Lakini ukishakubali mimi niko kwenye position gani, utaishi maisha mazuri. Jambo la tatu, adhhiri lihtimama wa taqdira litarafi al-akhar. Siku zote ukiwa na mwenzako kwenye nyanja yoyote, muoneshe wewe una hamu na mambo yake, una hamu na hali yake. Vipi bwana, watoto nyumbani kuko sawa, kazi vipi, yaendeleaje? Kila saa ukiniona nauliza hali, tamvutia tu. Sina uwezo hata kukupa shilingi. Leo nikakwambia mimi leo sijala, Mungu atatutolea ndia. Ndugu yangu, mimi pia hali ni hiyo hiyo. Kama yule mtu ana ubinadamu atasema ngalau yuanipumbaza, unapenda kujua mambo ya watu tu, hauna msaada wowote. Si lazima mtu akusaidie, lakini si haba ukapata mtu ukatoa. Sengine jamanini, mtu ana dukuduku huumia ndani, hajui amwelezee, ungawa umepata kumwelezea. Kuna watu jamanini, mtaona wacheka, lakini ndani ya nyoyo zao moyo watona damu, hautoni machozi. Hapati hata kumwelezea, hapati hata wa kumwambia. Angalau pale ukapata mtu yeye akakuuliza, vipi bwana? Acha bwana, watoto wagonjwa, maji hayatoki, nguo chafu, tuna uwezo hata sabuni. Maskini ndugu yangu, una mtihani. Kumbe mimi najiona nina mtihani, kumbe wewe wako ni mkubwa sana. Na pengine hajakueleza, akikuelezea wewe utaona kumbe mimi kumbe ndo niko kwenye Jannatul Firdaus, niko peponi na mitume haswa. Wajua sisi binadamu, Waswahili wakwambia majumba hustiri mambo, si ndio? Wewe waweza kujiona wewe uko kwenye shida number 1, kumbe wewe uko number 100. Kuna watu baba hujawafikia hata kidogo, lakini kuna wengine hawayazungumzi yao. Wewe daiman qul alhamdulillah, sema alhamdulillah. Sasa mmoja katika linalovutia ni Ni kudhihirisha kuwa una ihtimam na mambo ya mwenzako, sio usabasi. Usabasi ni kitu kibaya sana. Wataka ujue uende ukaelezea ule msimuone vile miskini, ule msimuone vile. Wewe wataka kujua angalau ukiwa huwezi kumsaidia kwa kitu, waweza kumsaidia kwa nini? Kwa mawazo na fikra. Waamili nnasa kama tuhibu an yuamiluka, siku zote amiliana na watu kama wewe unavyopenda watu waamiliane na wewe. Wewe wataka watu waamiliane na wewe kivipi? Na wewe amiliana na wao hivyo hivyo. Ndugu zangu, hakuna mtu ambaye yuko kwenye position yoyote ila apenda kuonesha uhodari na kuvutia watu katika ile position yeye uko au katika ile skills ambayo kwamba yeye anayo. Kila mchezaji mpira wewe hata ukamwona hajui, yeye yajitahidi kuonekana yeye ndo the best one katika ile position yeye uko. Imechaguliwa goalkeeper, atakaonekana ndo awavutie watu wampende yeye kama goli. Defender apendwe kama defender. Shekhe, imamu akangaye apendwe kama imamu. Msomaji Qurani apendwe kama msomaji Qurani. Ajua yeye, angalia, subhanallah. Utakuta mimi ni msomaji Qurani na mimi nampenda msomaji fulani na najua yule msomaji maana kumpenda ni hodari kunishinda, lakini mimi nataka nisome, wewe uvutiwe na mimi, usimpende mwingine ila mimi. Mbona wewe wapenda wengine? La, mimi ni hata mimi mpende wengine, lakini mimi nataka watu wasipende ila mimi. Mtangazaji habari yeye ajua kwamba yeye waangalia wale watangazaji na akasema fulani hodari na mimi nitamani niwe mtangazaji kama, lakini yeye akitangaza hataki wewe umpende ule ampenda yeye, ataka wewe umpende nani? Yeye useme huyu atamemshinda ule ambaye kwamba wewe wampenda. Sijui umenifahamu hapa? Kila wenye kuwafanya advertisement sawa za halali sawa za haramu, lakini wapenda kukifanya kitu biitqan, lengo na madhumuni kupata kuvutia watu. Hata alifanyalo halimridhishi Mungu, lakini ataka alifanye kwa uzuri, hata ili nini? Awavutie watu. Hey, mambo gani wewe kutembea uchi? Mambo gani wewe kutembea uchi namna hii mwanamke? Lakini nionekane hakuna mtembeaji uchi bora kama huyu. Tupo ule Cleopatra ni malaya mkubwa sana, mtu akilala na watu zaidi ya 450 kwa siku. Alikifanya yale awavutie watu kuonekana kwamba yeye hakuna malaya bora ulimwenguni kama hela ni sifa hilo, lakini atakawavutie watu. Na utaona kila mmoja hamu yake, vipi mimi nitafanya hili nilifanyalo ambalo mimi nataka niwavutie watu, nilifanye vile ilivyo, lengo na madhumuni si jingine, watu waweze kusema fulani bwana position yake you perform kisawa sawa. Kwa hiyo sisi hakuna akosao, hakuna ambaye hana skills, hakuna hata basi asalamu alaikum pia hatujui, hata kutabasamu pia hatujui. Vipi na sisi kile kipaji Mungu ametupa tutakifanya kwa ndia gani mpaka tuweze kuvutia watu? Ndugu yangu, jalia wewe umekwenda kwenye sherehe, umekuja mathalan, si tuko kwenye harusi hapa, hata hatuko msikitini, tuko kwenye holi, twangojea nini? Mnahitaji nyinyi biriani ha? Si unangojea mpunga. Tujalie tuko mahala twasubiri nini? Mpunga. Sawa? Ukaingia wewe, ulipoingia lazima ndio keti kule, ona si kuna watu tumeketi. Yule bwana wa kwanza akanyosha mkono akakupa tena, akakwambia kwa karibu bwana.
Amekupa mkono tu, karibu bwana. Wa pili mwenyewe utia story na mwingine, wewe salamu alaikum, salamu, yeye endelea, basi amekujibu salamu, lakini mashughuli, hakukwambia karibu, welcome, hakukwambia chochote, lakini salamu amekujibu. Watatu, wewe umepita, salamu alaikum, wa salamu, niambie bwana. Yeye mashughuli na simu, kama hali ya sasa, tutamsalimia hana habari, yuko kwenye simu hana habari kabisa. Wanne, salamu alaikum, alaikum salam bwana, salama mzima, amekuwekelea akakujibu, lakini pale pale alipoketi salamu, lakini tuko. Watano ameinuka haswa, wa alaikum salam, vipi hali mzima, akakupa mkono, karibu bwana, mbona umechelewa bwana, ulikuwa wa bwana, watu wankuja kitambo bwana. Billahi alaik, nani wewe huna umjuae pale alokusalimi, alojibu salamu, huyo mashughuli huku mashughuli huku, hakuna kujua, aloinuka hakujui, lakini wewe utavutiwa na nani? Alokuinukia akakusalimia akakupa concentration yote, kwa nini akuvutie? Kwa nini akuvutie? Huu salamu pia amekujibu, lakini kwa kuwa amekuonesha tabia, lile jambo limekufanya khalas wewe moja kwa moja, hata kama ulikuwa na rafiki yako kule utaketi naye utasema wacha nikae na huyu. Kwa nini? Amekufanyia jambo la kuweza kuuvuta ule moyo wako bila wewe kutaka. Ahsin ila nasi tastabid qulubahum falama stabada linsanu ihsan. Mtu ukimwonyesha ubinadamu utamvuta tu, haswa wewe tu sasa. Ikiwa shilingi 500 mfanya mtu akavutikiwa na akaona ndo kiongozi wa miaka 5, 500 kwa kiongozi wa miaka 5, hapo hapo mepewa 500 tu, sisi na yeye paka kufa. Miaka 5 yote paka kufa naye. Fai jamani, namna taratibuni. Mbuzi wa udhiya yatakiwa mtu amtaamali vizuri, pekue, angalia meno sawa sawa, pembe hazikuvundika, mashikio ya kukatwa katro, fahali mwenyewe uko sawa sawa, ngozi hana maradhi, na wenda kumchinja, wende kumweka nyumbani. Atakuwa mtu wa miaka 5, wewe hutaki kujua lolote kuhusu yeye, basi tu sisi na yeye, kuna sisi na yeye, yeye pweke. Baadaye kisha ndo hubaki wao pekee wakatuata sisi, kwa sababu sisi tulianza sema sisi na yeye. Kwa hiyo pesa hazivuti watu, tabia. Mtume swalla sallam atuambiaje? Innakum lan tasau nnasa biamwalikum, nyinyi hamuwawezi kuwamiliki watu, kuwavuta watu kwa mali yenu. Hakuna alovutia watu kwa mali. Fasauhum biakhlaqikum, wavuteni kwa tabia zenu. Tabia ndio kitu peke yake kinaweza kumvutia mtu ikiwa ataka au hataki. Ukimwonyesha tabia. Tumalize katika moja linalosababisha kuvutia nyoyo za watu, kumwita mtu kwa jina alipendalo, haswa jina kama lile likiwa lina maana mazuri. Maanake wengine siku hizi wapenda maina, wallahi watu wamekuwa hawana. Mtu alikuwa aitwa Muhammad akwambia mimi lakini maarufu Ronaldo. Ha! Leo nimewatolea watu kiswa kwenye gari tulikuwa na ndugu yetu Musa, asema siku moja mimi niliona wazee wawili, wazee, poleni wazee, wazee watukanana. Mzee amtukana mwenzake, hasidi wewe, utakufa wewe, utaumia wewe. Mbona watu wazima hawa watukanana, kuna nini? Mimi fidhuli mkaingilia, mzee kuna nini? Bismillah, msalieni Mtume. Sema hili jitu zima hasidi. Ehe, amekusudu kwa lipi? Amenena Runi ya Rabi avundike guu. Kiswa waqii. Linafia lile haliumii, Rabi avundike guu. Na mimi mwambia Mungu ataja leo uvundike wewe. Huyo amwapiza mtezaji, huyo amwapiza yeye live. Sasa vita sasa. Wewe kwani mimi nimekuapiza wewe? Hasidi wewe, hasidi wewe utuhusudia Runi. Sasa basini basi mpaka wakatulia. Haya basi, mimi kamwambia sasa yamekwisha, tumuombeni Mwenyezi Mungu, Mungu ajalie. We timu yako gani? Manchester. Na wewe Arsenal. Mungu ajalie kiyama wewe ufufuliwe na Manchester na wewe ufufuliwe na Arsenal. Ha, usituapize. Basi kwa nini kuwapenda? Siwapizi. Si nyinyi mwawapenda? Nyinyi mko tayari kutiana mikononi kwa ajili ya wao. Wewe umefika hadi mpaka kumwambia huyu hasidi. Si kwamba wapenda, basi Mungu ajalie mfufuliwe na wao. Usituwapize. Basi kama hutaki kufufuliwa na wao usiwapende. Sasa kuna mtu zingine kwambia mimi bwana jina nilipenda Allah, nataka uniite Runi. Ha, kwani wewe ukiitwa nani? Harun. Ametoka kwenye Harun mpaka kwenye Run. Subhanallah. Ha, usipende kumuita hilo. Muite lile lile Harun. Yaani kibinadamu kila mmoja apenda jina lake. Na ndio ukaona majina ya kimila na kidasturi bado yako kwetu. Ukimuuliza mtu atakwambia hili ni jina la ukoo wetu. Na niwaambie, sharia haipendi majina yenye maana mabaya, lakini hakuna jina la Kiislamu ila ni moja tu. Jina ambalo kwamba haswa la Kiislamu ni Muhammad. Lakini majina mengine yoyote yalikuweko kabla ya Uislamu. Sayyidina Abubakar alikiitwa Abubakar kabla ya Uislamu na baada alisilimu hakusilimu? Umar alisilimu hakusilimu? Uthmani, Ali, maina ya Kiislamu hayo? Ali alikiitwa Ali kabla haya Muislamu. Mtu mimi naitwa Richard, si Muislamu. Kwani akiitwa Richard hafai kuwa Muislamu akawa huitwa Richard? Akiitwa Richard hafai kuwa Muislamu na huitwa Richard? Ingawa sijui maana yake. Tena panginaweza kuwa ni Rashid, hiyo Richard. Tukitafuta tafuta. Umefahamu ha? Kwa hiyo saa ingine utamkuta mtu bwana ana wewe bwana majina gani bwana Sheikh mzima wewe bwana jina hilo. Kwani jina gani lilokuja katika Uislamu? Bilali sisi husoma siku zote. Umesilimu kusilimu? Bilali ni jina la Kiislamu? Ni jina lilisilimu. Na mimi ni jina limesilimu. Utakiani wewe? Abubakar, ukwambia zaidi makhalifa wanne wa Abubakar alisilimu kusilimu? Omar akasilimu. Tena Omar ndo alikuwa afadhali mimi. Hili ina sikupata tabu. Omar alikuwa korofi. Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu wa ardha. Mpaka mtume kunena, e Mola, itilie nguvu, manake huyu baba anavyowatesa hawa Waislamu, salala Muhammad. Mungu akajalia akauongoza moyo wake ukasilimu. Lakini Sayyidina Umar alikuwa afadhali. Tarehe ya Sayyidina Abubakar huipati ya kuwa yeye alifanya ukorofi, bali mtume anena kila nilomlingania alikuwa na kidogo ngoja kidogo ngoja, ila Abubakar. Hata Sayyidina Ali alipokuja akamdirika mtume akamuuliza ni jambo gani ile, akamwambia hunu ni Uislamu, mimi nakulingania wewe usilimu. Akamwambia ngoja nikamtakia ushauri babangu. Sayyidina Ali hakukubali direct, alishindwa na Sayyidina Abubakar, akatoka. Kutoka muda mdogo amerudi, akamwambia ya Rasulullah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Mbona umemwambia babako? Akanena nimekaa nikafikiria, kwani baba Mungu alipotaka kuniumba mimi alimshauri babangu? Kwa hiyo mimi nimeamua tu mwenyewe kumwamini Mungu, hakuna haja kumshauri babangu. Sayyidina Uthman alisilimu. Kwa hiyo makhalifa wote walisilimu. Kwa hiyo ni maana kwamba maina yao wote walikuwa si ya Kiislamu. Lakini uzuri, muite mtu jina alipendalo. Mwenyewe apenda Muhammad, muite Muhammad, sio muite kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Kadhalika hapendi Muhammad, muite Muhammad, shauri yake. Na mimi sipendi, nataka uniite baba. Hatukuiti baba wala mama, tutakuita Muhammad. Ina zuri kama hilo, ina tamu kama hilo, wewe utakulibadilisha? Kwa hiyo moja katika linaovutia mtu ni kila ukimwona wamuita lile jina apendalo, ya salam. Sheikh Musa. Na wengine sasa wapenda kutiliwa na ile Sheikh, mpe Sheikh.
Una neno, tatizo ni lipi? Hata kama yeye si shekhe. Siku moja kulikuwa kuna bwana mmoja alikuja mahala kwa bahati, jamaa akimuona zile sura, oh shekhe, shekhe, jina lako bwana? Sasa akiulizwa baada ya kunena, mimi si shekhe, mimi naitwa Uthman. Oh, Sheikh Uthman, vipi Sheikh Uthman? Basi watu wote pale Sheikh Uthman, Sheikh Uthman. Sasa akaona mimi bana, watu wananijua Sheikh Uthman, bidi hapa bana nisikose kiemba na juba. Kaova kiemba na juba, watu Sheikh Uthman, Sheikh Uthman, Sheikh Uthman. Akaonekana labda huyu ni msomi. Siku hiyo kwa bahati amekuja msikiti mkubwa, kuna mazishi makubwa siku hiyo. Akaja kuna mazishi, kuna swala ya jeneza, jamaa yake, oh Sheikh Uthman, tafadhali bana. Sheikh Uthman taswalia maiti. Shekhe kumbe hamna kitu chochote. Kufika wakati wa kuswali jeneza, salamu alaikum, huyu alokufa ni muungwana ni mtumwa? Kwani jeneza ya muungwana na ya mtumwa huswaliwa tofauti? Akamuuliza kwa nini? Asema ya kawaida sisi kule kwetu kama ni muungwana takbira ni 4, kama ni mtumwa takbira ni 3. Kumbe hakuna chochote kitwani. Sasa saa ingine usipende ule ushekhe kama wewe si nani? Shekhe. Mwanza kumwambia mtu bwana, mimi shekhe mtu mzima tu, lakini sijasoma chochote bwana. Mwingine namna hiyo hiyo alikuja darasani ameingia na mazihi, sijui shekhe gani bwana. Wakati bwana ustadh, tuweza kumuuliza shekhe suala? Shekhe akasema shekhe hajui. Shekhe jamaa naomba kuulize. Ah, tafadhali bwana, wape ruhusa. Sasa ule bwana alidai yeye ni mjanja, akiulizwa swala nena wanazuoni wamekhtalifiana, wengine wasema yafaa, wengine wasema haifai. Kila ulizwalo wanazuoni wamekhtalifiana. Mmoja akamuuliza Sheikh, Mwenyezi Mungu ni mmoja au zaidi ya mmoja? Sema wanazuoni wamekhtalifiana. Ikajulikana ili kumbe hamna kitu. Kuna mwanachuoni wanakhtalifiana kuwa watu wote wasema kul huwallahu na wanazuoni wamekhtalifiana. Ndugu zangu, tabia nzuri ni kitu muhimu. Mwenyezi Mungu atupambe na tabia nzuri, na ubora wa kuwa na tabia nzuri, khairukum khairukum li ahli, kuwa na tabia nzuri mwanzo ndani ya nyumba yako. Ni makosa uwe na tabia nzuri nje, lakini nyumbani umeshikiwa pua. Unajua maana kushikiwa pua? Yaani ukiingia nyumbani watu hawana raha, ukiingia nyumbani watu wana dhiki, ukiingia nyumbani watu hawakufurahiki. Kuna watu, believe or not, wakiingia wakitoka ndani ya nyumba Idi inaanza. Unajua maana Idi? Furaha, yani watu wanapiga takbira, Allahu akbar, Allahu akbar. Idi tena ukiwa enda msikitini ni idi ndogo, ikiwa wasafiri hiyo ndio ile idi kubwa, ile Idul Hajj al-Akbar. Na siku ukiwa waja ni kama janaeza yaja. Wallahi jamani, ninawaambia kuna watu wakisafiri, akipiga simu, mke wangu bwana alikuwa niondoke kesho sikupata ndege, hakuna neno. Ile hakuna neno, usione kwamba ukanena mke wangu pia ametambua. Ana furaha kuwa, lakini ingekuwa hana furaha, mume wangu si ungejaribu basi Kataria, si ungejaribu Ethiopia, si ungejaribu. Ana hamu wewe utakauya, lakini kwambia bwana mke wangu mmepata ndege hakuna bwana mpaka baada ya 3 weeks, kama 3 months. Yani wewe, mimi niwaambie ni kitu kimoja, niwape dalili kubwa. Dalili ni je, ushawahi kusafiri ukapigiwa simu na watoto wako, ba tumekumisi sana? Kuna watu hawaambiwi neno hili. Ikiwa wewe huambiwi, keti ujifikirie mwenyewe. Kuna watu wallahi nje ni wazuri, misikitini, watu wa madarasa, lakini nyuma jumbani totally fail. Na Mtume atuambia khairukum khairukum li ahli. Ukitaka kujijua we ni mbora katika dini, jiangalie nyumbani kwako, performance yako ni vipi. Watoto ukiingia wanakukimbilia, nana ukiingia anachaka, mume wangu umekuja, mashallah, hata sikujua kama umekuja. Anaambia mume wangu salama utokako mzima, narudi jikoni. Lakini wewe weza kwenda mpaka mke wangu hukusikia kama nimekuja, mmesikia sina kazi. Jichunguze baba. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Narudisha tena shukurani kwa maustadhi zetu Sheikh Hamza na Ustadhi Ahmad. Mwenyezi Mungu awabariki na baki ya maustadhi, Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awatakabalie, Mwenyezi Mungu awape umri mrefu na afya inshallah. Na nyinyi watu wa Kibra nyote mulokuja, wa kike na wa kiume, Mwenyezi Mungu atuondoshee janga la maradhi kama hili. Mwenyezi Mungu atuhuishe, twaipenda dini, twainusuru dini, twaitukuza dini, twapendana sisi kwa sisi. Na watoto waliokuja leo inshallah Mwenyezi Mungu awajalie ni shababu ghadin fi nusrati din, ni barobaro wa kesho katika kuunusuru hunu Uislamu. Mwenyezi Mungu atupe mapenzi, atupe mahaba. Mwisho na washukuru ndugu zetu wa Helping Hand, wao ndio baada ya taufiki ya Mwenyezi Mungu, na wao ndio sababu ya kutuleta kututembelea hapa. Hawana lengo lingine ila ni Mungu awaridhie kwa kazi wanaoifanya. Mwenyezi Mungu atupe afya na afwa na muafata daima. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndio huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua. Wote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.